Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tundaman, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ingeanza salamu alaikum afu ndo mambo vipi?
Haya. Mwezi wa Ramadhani umepokeaje?
Yaani mwezi ambao kwa upande wangu huwa nataka kila kitu. Yaani hata mtu aje na show ya milioni 200. Kwa this time huwa sifanyagi show. Ni muda ambao namtumikia Mwenyezi Mungu. Ni muda ambao siku zingine sisipati swala tano, lakini muda huu naupata swala tano. Ni muda ambao mimi nahisi kabisa ni kwa kila Muislamu anatakiwa tumfuate Mwenyezi Mungu ili madhambi yetu yafutike.
Kwanza umefunga, labda tuanzie hapo kwanza.
Hilo sasa unauliza virungu polisi. Mimi siwezi kuacha kufunga bwana.
Okay, umekuja kwenye iftar ya Chief Kiumbe, ukaribu wako wote na Chief Kiumbe.
Ya, nafikiri kama mdau wa muziki wa Bongo Flava na kama brother yangu ambaye ananisupport sana katika muziki wangu, kwa hiyo ni jukumu langu kuwepo katika sehemu kama hii, kwa sababu nahisi mtu akifuturisha kuna thawabu hivi anazipata. Kwa hiyo nimeona thawabu yangu pia ni kumkabidhi yeye, ni kitu cha kawaida sana. Yeah, man. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, nimefurahi pia na ndio maana niko hapa sasa hizi. Yeah, man.
Wewe ni captain wa Tiptop Connection, na juzi kati Babu Tale ambaye ndo mkurugenzi alikutana na majanga ya kesi ya kuonekana kwamba alichapisha nakala na kuziuza bila ridhaa ya Shembonde. Wewe ulivyokutana na hizi story, reaction yako kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Lakini pia neno lako kama miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaijenga Tiptop Connection.
Ya, kitu kikubwa ni kwamba ile kesi sio ya Babu Tale pia. Ile kesi ni ya Tiptop nzima kwa ujumla. Kwa sababu ni kesi ambayo alosaini na Abdu Bonge marehemu, lakini kwa sababu alimwachia Babu Tale, basi kwa hiyo kesi ya Babu Tale. Kwa hiyo Babu Tale ni mwenye Tiptop, na maana kesi ni ya watu wote, hata sisi pia natuhusu. Lakini kesi kitu kimoja au nasema ni kwamba ni mapito tunapita, nafikiri ni vitu vya kueleweshana, moja mbili tatu. Matatizo ni sehemu moja ya binadamu kupata. Kwa nafikiri Mwenyezi Mungu atamsimamia kwenye hili na itaisha pia.
Sasa hivi hauonekani kuwa karibu sana na Tiptop Connection. Bado upo Tiptop Connection ama?
Ya, nipo katika management mpya. Kwa sababu ukisema mimi still niko Manzese, kwa hiyo Tiptop ni home. Kwa hiyo lakini kuhusu swala management ya music sasa hivi siko Tiptop.
Na kwa sasa hivi ambavyo hauko Tiptop, kesi hii ya Tiptop Connection umeishiriki kiasi gani?
Ya, nikisema kwamba Tunda kama Tunda ana management mpya. Lakini as a crew kama Tiptop Connection, Tunda bado still yuko Tiptop Connection. Sio, mnielewa point yangu. Kwa hiyo hii imeniathiri kwa sababu kwa upande wa Tiptop Connection ni kiongozi wangu na ndio jukumu lipo katika kwake yeye, kwa hiyo nimelibeba kama vile mwana Tiptop Connection. Kwa hiyo hivyo elewa, lakini Tundaman kama Tundaman yuko katika management nyingine kabisa.
Na sasa hivi tutarajie kazi yote soon baada ya mwezi wa Ramadhani maybe,
Ya, kabla mwezi Ramadhani nimeshabosa nuniwi, nimeacha video tatu kwa mfululizo, lakini nafikiri baada ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani kumalizika, chungu cha mwisho au kabla ya cha mwisho naweza nikaachia kazi mpya pia.
ambayo ni solo artist ama collaboration.
Ya, niko peke yangu. Ya, naamini uwezo wangu kushinda uwezo wa mtu mwingine yoyote. Kwa nahisi kabisa ni peke yangu, afu baadaye kuna ngoma na Kiba.
Wewe ni mkongwe kwenye game na sasa hivi mziki umerudi kwenye album. Tutegemea album yako soon.
Ya, mimi sitegemei kufanya album sasa hivi.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.